Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo inahusiana na issue ambayo imetokea siku ya jana. Hii ni kufuatia rais mpya kabisa wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amechukua uongozi siku chache tu zilizopita baada ya Tanzania kukutwa na msiba mzito baada ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufariki au kuaga dunia. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakipendezwa sana na kuvutiwa na uongozi mpya wa Mama Samia Suluhu kwa jinsi vile anavyofanya vitu. Ni kwamba anafanya mabadiliko na yeye mwenyewe sasa hivi amekuja na salamu mpya kabisa ambayo anasema kwamba na wasalimu kwa jina la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, basi tunatakiwa tujibu kwamba kazi iendelee. So hiyo ni salamu mpya ambayo ameitoa, lakini pia vile vile ukiachana na hayo kuna vitu vingine vipya ambavyo amevifanya Mama Samia Suluhu ambavyo vimewakosha watu wengi sana, ambapo siku ya jana ni kwamba kuna swala alikuwa akilizungumzia wakati anaongea na viongozi wa sekta tofauti tofauti za kiserikali hapa Tanzania. Ni kwamba Mama Samia Suluhu alisikika akisema kwamba Wizara ya Habari, nasikia kuna vyombo vya habari mmevifungia, sijui TV vya mikononi vile vifungulieni, lakini wafuate sheria na miongozo ya serikali. Tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari, tusifungie tu kibabe. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mama Samia Suluhu kwamba kuna hivi vyombo vya habari vidogo vidogo ambavyo vingi sana vilikuwa kama vile kwa namna moja au nyingine vilikuwa vinafungiwa mara kwa mara, na pia vile vile ukiacha tu na kufungiwa, kumekuwepo kuna vitu fulani vinaendelea ambavyo kiukweli vilikuwa kama vile vinakandamiza vyombo vidogo vidogo vya habari. Lakini sasa hivi Mama Samia Suluhu amesema kwamba mambo yasiende kibabe, basi watu wafunguliwe wafanye kazi, lakini tu cha msingi zaidi ni kwamba lazima wafuate miongozo na sheria zilizowekwa na serikali. Na pia vile vile ukiachana na hilo, basi kuna watu wengine pia wakaja kugusia kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Ni kwamba Mama Samia amezungumzia vitu vingi sana siku ya jana, ambapo GIGY Money naye pia alikuwa na lake, kwa sababu tunafahamu GIGY Money yupo katika wakati mgumu sana sasa hivi. Mambo mengi sana sasa hivi yamemgusa. Ni kwamba GIGY Money yuko katika hali ngumu. So pia vile vile kuna maneno mengine pia ambayo yalisikika pia kutoka kwa Mama Samia Suluhu, ambapo ni kwamba juzi hapa kulizuka rapsha rapsha kuhusu suala la mabando, wananchi wakapiga kelele, mkalituliza, kalifanyieni kazi lisizuke namna ile, mpo mnaangalia hawa watu wanakuja tu na mambo yao mpaka wananchi washtuke, na nyie ndio mnashtuka, kakaeni nao. Hayo yalikuwa pia ni maneno ya Mama Samia Suluhu kuhusiana na, kama unavyokumbuka ni kwamba siku chache tu zilizopita hapa, kama siku tatu hivi, ni kwamba Watanzania walikuwa katika wakati mgumu sana. Hiyo ni kufuatia mlipuko wa huduma za vifurushi vya simu. Nazungumzia mambo yale ya mabando, wazee wa kuingia online. Mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, yani bando lilikuwa linakwenda kwa shilingi 3000 unapata GB moja, tofauti na hapo zamani ilikuwa ni buku unapata GB, lakini sasa hivi bando limegeuka kuwa bei ya nyama na watu wakawa wana complain sana, yani zilikuwa ni kero kweli kweli, yani mitandaoni kila mtu alikuwa analizungumzia swala hilo. Hivyo basi Mama Samia ametoa maamuzi kwamba inatakiwa mamlaka husika ikae nao, kusiwepo na milipuko ya bei kiasi hicho, kiasi kwamba mpaka wananchi wakishtuka wakianza kulalamika ndipo na nyinyi pia mnalalamika. Basi inatakiwa wakae na wamiliki wa mitandao hiyo kwa ajili ya kujadili haya mambo kabla hayajaenda kuathiri wananchi. Hilo pia ni neno zuri pia, au ni kitu kizuri sana ambacho Mama Samia pia amekitolea macho na kukitilia mkazo na kuamua kwamba kifanyiwe kazi pia. Lakini sasa hivi naona kama vile hali imerudi kidogo imekuwa nafuu kama vile ilivyokuwepo hapo awali. Na pia vile vile ukiachana hilo ni kwamba kuna mambo mengine pia yamesikika au kuna vitu vingine ambavyo watu wamevisikia.
au amevifurahia zaidi kuhusiana na vitu ambavyo ameamua kuvifanya Mama Samia Suluhu. Ambapo pia ukiachana na hayo ni kwamba kuna issue ambayo yeye mwenyewe pia amesema kwamba anaunda tume au anaunda kamati kwa ajili ya kufanya mchakato mzima wa kulifuatilia vizuri swala zima la COVID, kwa sababu ni kitu ambacho sasa hivi nchi nyingine jirani zimeanza kulifanyia kazi swala hilo, ambapo watu wameshaanza kuchomwa sindano zile za dawa au kinga kwa ajili ya ugonjwa huo. Lakini kwa upande huu hapa Tanzania kulikuwa hakuna hatua yoyote ile ambayo imechukuliwa. Hivyo basi Mama Samia amesema kwamba hilo swala pia vile vile atalifanyia kazi, ataunda kamati kwa ajili ya kufanya uchunguzi kwanza, kwamba je, watu walifumbia macho au kulinyamazia swala hili. Kwa hiyo itafanywa kwanza uchunguzi na sio tu kufuata au kupokea vitu ambavyo nchi nyingine wanafanya. Kwa hiyo kabla ya kufanya maamuzi zaidi, lazima kwanza waangalie, wafanye upelelezi kwamba je, nini hasa kichukuliwe kitaalam zaidi, and then ndipo mambo mengine yatafuata. Hayo pia ni mambo ambayo yamezungumziwa na Mama Samia Suluhu. Sasa GIGY Money yeye na yeye pia akiwa alikuwa na swala lake, ambapo amekuja kuweka maombi yake pia kupitia hiyo swala baada ya Mama Samia Suluhu kuzungumzia hii issue ya kufungiwa kwa VTV vidogo vidogo, vyombo vya habari vidogo vidogo kufungiwa na vitu vingine kama hivyo. Basi ni kwamba GIGY Money naye pia alikwenda kucomment katika posti ile ambayo alikuwa ameiweka MILLARD AYO, ambapo GIGY Money akasema kwamba na mimi, ameandika pale GIGY Money alicomment kwamba na mimi jamani, kazi inaendelee, iendelee mama. Yani alikuwa anasema kwamba na mimi nifunguliwe. GIGY Money alikuwa kwamba na mimi nifunguliwe jamani, kazi iendelee mama. Aliweka hivyo, akaweka na emoji hapo ya kuomba, yani kama ikiwezekana basi na yeye pia afunguliwe, kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba GIGY Money na yeye pia alikuwa amefungiwa kwa takriban miezi 6 asijihusishe na kazi yoyote ile inayohusisha sanaa kwa muda wa miezi 6 baada ya ile incident ambayo ilitokea Januari tarehe 1 kule Dodoma katika tamasha la Wasafi Tumewasha. Ni kwamba GIGY Money alifungiwa baada ya kupanda stejini na kutumbuiza akiwa amevaa nguo fulani hivi ambazo zilikuwa hazina maadili. Lakini pia sio hivyo, GIGY Money pia sio hivyo tu, ni kwamba GIGY Money na yeye pia aliweka tena, kuna ujumbe mwingine wa GIGY Money umeonekana akiwa anasema kwamba sijui na mimi nitafunguliwa. Aliweka posti hiyo tena kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa kama vile anauliza kama na yeye pia hajui kama atafunguliwa. Kwa hiyo kwa sababu sasa hivi Mama Samia Suluhu amekuwa akifungulia baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimefungiwa, basi GIGY Money naye pia alikuwa kama vile anasuggest au anatuma maombi ikiwezekana na yeye pia afunguliwe aendelee na kazi, kwa sababu alikuwa akilalamika kwa muda mrefu sana kwamba maisha yake yamekuwa magumu sana, kwa sababu yeye alikuwa akitegemea mziki kama chanzo cha kipato. Yani mziki ndio ulikuwa unamsupport yeye financially kiujumla yani. Hivyo basi tokea afungiwe amekuwa anakosa pesa hata ya kulipa umeme au kumpeleka mwanae shule. So ni vitu ambavyo kiukweli ni vitu ambavyo deep sana GIGY Money alikuwa alishawahi kushare, na tokea aone hii issue ya Mama Samia ameamua kufanya mabadiliko kidogo katika upande huo na kuonyesha huruma. Basi moja kwa moja GIGY Money naye pia alikuwa angependa naye pia swala lake lifanyiwe kazi kwa upande mwingine zaidi. So hicho ndio kitu GIGY Money alimefunguka. Je, unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.